Bana, mambo vipi? I hope we good. I hope we doing better. Of course, this is another beautiful Sunday ndani ya BMTV Tanzania and this is E-Mike what you are listening. I am Pavik Party. Vipi bana kuhusiana na last week, ndani ya wiki moja, of course, familia ya Clouds Media Group imepoteza watu wawili wapendwa. Aliyekuwa mkurugenzi lakini pia mzalishaji wa vipindi Clouds Media Group Ruge Mutahaba ambaye tulimzika tarehe 4 Jumatatu, of course. Na siku ya Jumamosi jana Yemen tumemzika Ephraim Kibonde ambaye alikuwa mtangazaji wa Clouds FM, lakini alikuwa akitangaza pale kipindi cha Jahazi. Of course alikuwa na Gardner Giabash pamoja na mtu mzima George Bantu Yemen. So Kibonde amefariki dunia na tumemzika siku ya jana Jumamosi. By the way, mkurugenzi mkuu wa Clouds Media Group anayefahamika kwa jina la Joseph Kusaga amefunguka mengi sana wakati tunamzika jana mpendwa wetu Ephraim Kibonde. Anasema ameumia sana, of course ni pigo ambalo machozi yake hayatoisha moyoni. By the way, Joseph Kusaga ameongea kwa hisia sana na ameongea kwa msisitizo kuhusiana na maisha jinsi yalivyo siku hizi. Of course watu wengi tumekuwa tukikimbilia umaarufu sana na tupate pesa. By the way, hivyo sio vitu ambavyo vinaweza wewe vikakuweka kando na kifo. No. Hata kama una pesa, hata kama una umaarufu wa kiasi gani sijui yani, lakini swala la kifo liko pale pale, na watu wote tunamtegemea mtu mmoja tu, Mwenyezi Mungu, ambaye anatuwezesha sisi kusurvive maisha yetu ya kila siku. So kitu kikubwa alichozungumzia, tuache nyodo, lakini pia fedha na umaarufu sio kitu ambacho kinaweza wewe kikakukwepesha kifo ama kinaweza kikakuweka kando na kifo. Swala la kifo liko pale pale, lakini pia Mwenyezi Mungu anapenda tupendane, au vipi bana? Kama ilivyoandikwa, tupendane. Of course issue za bifu, chuki chuki hizi za kuchukiana, jealous nini na nini hazipendezi, umeona kwenye tasnia, lakini pia kwenye maisha ya kawaida vitu kama hivi havipendezi na Mungu pia havimpendezi. So kitu ambacho amejifunza Joseph Kusaga kupitia pigo alilolipata hili la kuondokewa na wapendwa wawili, Joseph Kusaga amefunguka na kusema kwamba machozi nilionayo moyoni yatachelewa kukauka, ni pigo kubwa sana kwetu. Hata hivyo nitoe shukrani kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kwani baada ya taarifa ya kifo cha Kibonde alinipigia simu na kunipa pole. Alisema hayo Kusaga wakati tunamzika Ephraim Kibonde. Hata hivyo amesema kwamba kifo cha Kibonde ambaye baada ya kupata matatizo lakini baada ya kupata huduma za matibabu alipata nafuu, lakini baadaye akafariki. Fundisho ambalo nimelipata baada ya kifo cha Kibonde ni kwamba chochote tuache nyodo. Kibonde alikuwa maarufu kuliko wasanii wote, lakini ameondoka, na kama fedha zinaokoa maisha tungeweza kumuokoa kutokana na jitihada. Tuache nyodo, kwani duniani tunapita tu. Umaarufu na fedha sio chochote mbele ya kifo. Kibonde nenda, tunakuaga, tunakujua, tunajua utakutana na mzee Kusaga ambaye alikupenda sana, utakutana na Ruge ambaye mlishirikiana kikamilifu. Nenda Kibonde, uliniheshimu nami nilikuheshimu sana. Niombe kila mmoja wetu hapa atambue anayo fursa ya kuonyesha upendo kwa kila mtu. Onyesha upendo kadri unavyoweza, hapa duniani tunapita tu. Tushikane mikono kuonyesha ishara ya kusameheana na kuanza upya. Amesema hayo Kusaga baada ya kumaliza, na watu wote ambao walikuwepo eneo la tukio walimpigia makofi kuonesha jinsi gani ambavyo walivyoguswa na maneno aliyozungumza mkurugenzi mkuu wa Clouds Media Group anayefahamika kwa jina la Joseph Kusaga. Naam, na hilo ndio fundisho ambalo amelipata Joseph Kusaga. Of course amesema tuache nyodo, kwani duniani tunapita tu, umaarufu na fedha sio chochote mbele ya kifo. Vipi kwa upande wako? Nichane kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter at BMTV Tanzania. Drop your comment down then niambie kile ambacho wewe umejifunza kupitia pigo hili ambalo limetokea kwa familia ya Clouds Media Group, lakini pia kwa familia ya Wanahabari kwa ujumla. Yeah man, tell me kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Subscribe our channel BMTV Tanzania for more updates na more story na pamoja na information kibao kibao ambazo tunaziupload kupitia channel yetu ya BMTV Tanzania. I'm your host Pavik Party. See you next time.
Of course, na wewe pia unayo nafasi ya kuniambia mimi kupitia pigo hili ambalo limetokea, umejifunza nini? Cheki na mimi kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter @BMTV Tanzania. Drop your comment down na pia tutazipitia ili kuona kile ambacho wewe umejifunza kupitia pigo hili ambalo limetokea hivi karibuni. Yeah man, mimi naitwa Pervick Patty. Hope to see you next time. And this is E-Mic. Yeah man. Anaumia sana moyoni mwake, kaumia kinoma noma kupitia hili ambalo limemtokea yeye, lakini aliongea mengi sana msibani na alisema machozi nilionayo moyoni yatachelewa kukauka, ni pigo kubwa sana kwetu. Hata hivyo nitoe shukrani kwa Rais Dr. John Magufuli, kwani baada ya taarifa kifo cha Kibonde alinipigia simu na kunipa pole, amesema Joseph. Hicho ndo ambacho aliendelea na kusema. Hata hivyo kifo cha Kibonde ambaye baada ya kupata matatizo, lakini baada ya kupata huduma za matibabu alipata nafuu, lakini baadaye akafariki. Fundisho ambalo nimelipata baada ya kifo cha Kibonde ni kwamba tuache nyodo. Kibonde alikuwa maarufu kuliko wasanii wowote, lakini ameondoka. Kama fedha zinaokoa maisha, tungeweza kumuokoa kutokana na jitihada. Tuache nyodo, kwani duniani tunapita tu. Umaarufu na fedha sio chochote mbele ya kifo. Kibonde, nenda, tunakuaga, tunajua utakutana na mzee Kusaga ambaye alikupenda sana, utakutana na Ruge ambaye mlishirikiana naye kikamilifu. Nenda Kibonde, uliniheshimu nami nilikuheshimu sana. Niombe kila mmoja wetu hapa atambue anayo fursa ya kuonyesha upendo kwa kila mtu. Kwa kila mtu onyesha upendo kadri unavyoweza. Hapa duniani tunapita tu. Tushikane mikono kuonyesha ishara ya kusameheana na kuanza upya, amesema Kusaga. Tushikane mikono na kuonyesha ishara ya kusameheana na kuanza upya. Yes, hayo ndo maneno ambayo amesema Kusaga. By the way, baada ya kumaliza tu haya maneno kuyaongea pale na wakati wa mazishi ya Ephraim Kibonde, watu wote ambao walifika pale kwa ajili ya kumpumzisha ndugu yetu kwenye nyumba ya milele walioneshwa kuguswa na maneno ya Joseph Kusaga ambaye aliyokuwa akiongea kwa hisia, lakini pia alikuwa akiongea kwa uchungu sana, na of course ametoa funzo kwa kile ambacho yeye amejifunza kupitia hivi vifo viwili ambavyo vimetokea hivi karibuni. Of course, that was E-Mike kutokea hapa BMTV Tanzania. I'm your host Pervick Patty. Check me on Instagram at Pervick, P E R V I C K I E. Of course, cheki kwenye page yetu ya Instagram ya BMTV Tanzania uweze kujionea mambo mengi ambayo tunaendelea kuyaposti kule, na of course subscribe channel yetu ya BMTV Tanzania, lakini pia tunapatikana Facebook pamoja na Twitter at BMTV Tanzania. I'm your host Pervick Patty. Hope to see you next time. Yeah man.